Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Leo ni tarehe 16 katika mwezi huu wa kwanza mwaka 2025. Ni siku ambayo binafsi nimeratibu kwa ajili ya kumaliza vikao vyetu vitatu vile tulivyoviahidi katika kumkosoa huyu babagha wa Zanzibar Muhammad Nasr Abdallah Bachu, sababu huyu ni babagha kasuku huyu, sauti inayopita basi yeye anaiparamia, inayompitikia basi yeye anaiparamia na kufanya usanii wa kuigiza ndani yake. Na kwa sababu ya ujinga wake amekuwa na makosa mengi sana, hata katika mambo ya kawaida ambayo yanafahamikwa na watu ambao hawakukaa madarasani wakasoma. Kwa hiyo kuna vijinukta nukta fulani fulani hivi ambavyo tunaona huenda amia katika watu, yani wale watu ambao hawajishughulishi na ilmu, watu wa kawaida tu mitaani, wakaathirika, wakaona kwamba labda anachokizungumza ni kweli kwa sababu ya ile jahala yao. Kwa hiyo tuvimalizie vijinukta hivyo insha Allah, halafu tufikishe nasaha mbili tatu kwa umma insha Allah. Kwa hiyo tunafungua kikao chetu kwa hili lifuatalo. Passport size haina kaida mutarida ya kwamba lazima unatakiwa unapopiga passport size ukae hivi ukae hivi. Nikisema kaida mutarida kwamba kaida inatulazimisha kwamba lazima ukae mkao fulani. Sasa naona ameogelea sana huyu kasuku kwamba hii si passport size, kwa sababu passport size uwe hivi uwe hivi, akaweka sauti za makafiri pale. Idha stadalla yaqulu qala al-akhtalu qubhan liman nabadha al-Qur'ana wara'ahu wa idha stadalla yaqulu qala al-akhtalu. Sisemi kwamba nabadha al-Qur'ana katika masala haya, lakini yani hivi anavyostadili huyu mtoto wa Bachu, yani ni maajabu kweli kweli. Yani anathibitisha kwamba yeye hana ahalia ya ilmu, hasa hasa katika upande wa kujadili na kuthibitisha mambo katika mijadala ya Kiislamu. Passport size unaweza ukapiga hata kwa picha yako mwenyewe, kama utapiga mwenyewe, kama utajipiga, halafu unawapa wanaofahamu mambo wanaitengeneza tu kwa staili yote ambayo wewe mwenyewe utataka. Kwa hiyo msituwekee kaida mutarda mkataa kulazimisha hoja zenu. Hilo moja. Jengine ambalo ni kituko zaidi, kataka kuzungumzia mambo ya kielimu na kitaalamu, lakini yakamshinda. Mwisho wake akayabiruza mbele nyuma na nyuma mbele. Alitaka kutaja masala ya ad-daruriyati al-khams.
Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala utajibu. Kwa nini? Kwa sababu katika adharuriyatul khams, katika mambo ya dharura matano ni ad-difaa anil ird, ird heshima. Hapa heshima ya Kasim Mafuta inavurugika. Ni wajibu wa Kasim Mafuta aje aitetee heshima yake. Uislamu umemruhusu kutumia nguvu yoyote kuitetea heshima yake. Njoo utetee heshima yako, njoo waambie watu mimi sikupiga picha, nimepigwa bila mimi mwenyewe kujijua. Hii ni
Ngoja niwafahamishe kitu hapa ndugu Waislamu, muone madhara ya mtu kujifungia ndani akajisomesha mwenyewe. Kuna mambo matano ambayo Uislamu umekuja kuyalinda mambo hayo, kwa maana ya kwamba mtu hatakiwi kuchupa mipaka dhidi ya mwingine kwenye mambo hayo. Uislamu unayalinda. Kwa hiyo Kinachotakiwa ni kwamba wewe kama Muislamu usichupe mipaka ukamfanyia mwenzako mambo hayo, ndio yanaitwa ad-daruriyati al-khams. Sasa Bwana Muhammad Bachu anamwambia Sheikh Kasim Mafuta, we Kasim Mafuta, kwani ad-daruriyati al-khamsi huzijui? Wewe unatakiwa usimame utetee heshima yako, unatakiwa usimame utetee heshima yako. We unajua ad-daruriyati al-khams, ushasoma katika usulul fiqhi. Sasa ile ad-daruriyatul khamsi ni kwamba mambo yale yanalindwa ni Uislamu. Mtu amheshimu mwenzake katika mambo hayo, asimvunjie heshima, kwa sababu Uislamu umemlinda katika hilo. Asimwage damu, asipore mali na mengineyo katika hayo yanayotajwa kwamba ni ad-daruriyatil khams, Uislamu umekuja kuyalinda. Sasa kuonyesha kwamba huyu mtu hajui kitu, hujifungia ndani, akajifungulia vitabu kwenye mitandao, akajisomesha mwenyewe, haeleweki hapa kama anaelezea jihadu nafsi kwamba aje atetee nafsi yake au anaelezea maana yake hivyo anavyozungumza, anasema kwamba wewe Kasim Mafuta unatakiwa uje utetee heshima yako kwa nguvu yoyote, utumie nguvu yoyote. Yani anachanganya changanya mambo, humuelewi.
Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala utajibu. Kwa nini? Kwa sababu katika ad-daruriyatul khams, katika mambo ya dharura matano ni ad-difaa anil ird. Ird, heshima. Hapa heshima ya Kasim Mafuta inavurugika. Ni wajibu wa Kasim Mafuta aje aitetee heshima yake. Uislamu umemruhusu kutumia nguvu yoyote kuitetea heshima yake. Njoo utetee heshima yako, njoo waambie watu mimi sikupiga picha, nimepigwa bila mimi mwenyewe kujijua. Hii ni katika dharura, miongoni mwa dharura, mambo matano ya dharura katika dini ya Kiislamu. Au hujui wewe Kasim Mafuta? Hujasoma wewe mambo haya katika adharuriyatul khams, katika usulul fiqh hujasoma wewe? Haya, sasa hilo liweke pembeni. Sasa
Alhasil ni kwamba huyu Muhammad Bachu baada ya kuona rafiki zake hawa wa kisufi ambao wanawasapoti juu ya kuieneza picha ya shekhe kwenye mitandao katika huu mlango wa ad-daruriyatul khams, alikuwa yeye baada ya kuona kwamba ishaenezwa hii picha, shekhe kashavunjiwa heshima, kama kweli ana insafu na uadilifu wa Uislamu, yeye ndo alikuwa asimame aitetee heshima ya shekhe kupitia mlango huu wa ad-daruriyatul khams, sio yeye awasapoti na kuzidi kuieneza na kukamia watu kwamba wasimame, asimame shekhe eti yeye ndo aje atetee. Unaona hivyo eh? Sasa lakini mtu asielewa kitu ataona kwamba jamaa anakwenda dipu kweli kweli na amewashinda watu kielimu, kumbe sivyo ilivyo. Kwa hiyo nafikiria watu baada ya ubainifu huu watabainikiwa kwamba huyu kumbe mjinga, anapenda tu mambo ya ubishi. Na mwisho, ndugu zanguni, nitoe nasaha kwa Waislamu sote kiujumla, kuanzia nafsi yangu na nafsi za wenzangu, kwa hadithi moja tu katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo ni muttafaqun alayhi, an Abdillah bin Amr bin al-As radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu minan nas walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama hatta idha lam yubqi 'aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan fasu'ilu faaftau bighairi ilmin fadallu wa adallu. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema kwamba hakika Allah hatoiondoa elimu katika mgongo wa dunia kwa kuinyakua, kwamba watu wamelala wana elimu zao, halafu wameamka, Allah elimu kashaichukua, hakuna mwenye elimu hata mmoja.
Walakin yaqbidu alilma biqabdi alulama, lakini Allah ataiondosha elimu kwa kuwaondosha wanawazuoni. Hatta idha lam yubqi aliman, yani hali itakwenda hivyo, wanawazuoni wataondoka mpaka pale ambapo hakitakuwa hakuna maalimu aliyebakia. Ittakhadha nnasu ruusan juhalan, watu watajifanyia, watu watajichukulia viongozi majahil, yani watu majahil, watu ndo watawafanya mashekhe. Kwa hiyo baada ya kuwafanya majahil kwamba ndo mashekhe wao, na haya bila shaka yanashuhudilika, yani watu wengi wamekuwa hawajui wapi pa kukimbilia panapotokea masail, lakini kuna watu hujitia vimbelembele, wao wakajifanya ni mashekhe, wakafutu kwa kukosoa watu au kwa kufutu masala mengine mbalimbali, ikawa wale wanaojua wanaonekana hawajui na wale wasiojua ndo wanaonekana wanajua. Sasa watu kwa sababu ya ule umbali wao wa ilmu, basi wakawa hawawezi kubainisha baina ya haki na batil, wakawafanya wale wasiojua kwamba ndo wanaojua, wakawafanya ndo viongozi wao. Faaftau bighairi ilmin. Sasa hawa watu wakishafanywa kwamba ndo viongozi, hawana elimu, basi hutoa fatwa bila ya elimu. Tumeyashuhudia hayo mfano wake kwa Babagha Kasuku Muhammad Bachu. Sana tu amezungumza mambo hajui kitu, lakini akajivalisha vazi za ilmu akatoa fatwa kama hivyo. Kwa hiyo falallu wa alallu, ukakutia watu yeye mwenyewe amepotea, halafu anapoteza watu. Kwa hiyo nasaha kwa Waislamu ambao hawajakubali kuingia madarasani wakatafuta elimu, watafute elimu, wasome kwa kiasi ambacho wawe hawayumbishwi tu na watu wapuzi kama hawa. Lakini pia nawakumbusha kwamba wanawazuoni wananasihi watu Waislamu wa kawaida na Waislamu talabatul ilmi amthali, tusikae tukawasikiliza watu wapuuzi kama hawa wakatuingizia shubuha katika nafsi zetu. Baada ya hayo machache, aqulu barakallahu fikum wa fina jamia.